Tarabakaya, kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu yangu mpendwa, majira haya na saa kama hii tunaenda kwenye ibada yetu nzuri, ibada ya Anza Siku na Bwana au Morning Glory. Ni ibada nzuri ambaye itakupeleka moja kwa moja kuanza siku na Bwana. Acha tumwabudu Mungu kwa wimbo huu, then tutaendelea na ibada yetu. Karibu sana, hata wewe unayetutazama kwenye mitandao ya kijamii, upo nyumbani, upo kwenye gari, unatutazama kupitia mitandao ya kijamii Facebook, YouTube. Karibu sana, tuabudu pamoja siku hii ya Jumatatu. Tunatamani tuanze siku na wewe, uanze siku na Bwana. Bwana yupo mahali hapa, Bwana yupo mahali ulipo. Tunakuombea, tunakuwazia mema. Ndiposa asubuhi ya leo tumekuja madhabahuni kwa Bwana kumwambia mambo machache. Neno letu ambaye tutasimama nalo siku ya leo ni kitabu cha Joshua sura ile ya 6 na ule mlango wa 15. Wakati hatujaenda, nitangulize hili neno. Wakati hatujaenda umbali mrefu, nitangulize hili neno. Kitabu cha Joshua sura ya 6 na ule mlango wa 15. Biblia inasema, ikiwa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko. Nitarudia. Ikiwa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji hivyo hivyo mara saba. Ila siku hiyo walizunguka huo mji mara saba. Natamani nikwambie neno asubuhi ya leo. Natamani ushikie hili neno asubuhi ya leo, ili uweze kuteka baraka, ili uweze kutembea na uwepo wa Bwana. Inatakiwa uteke mapambazuko ya asubuhi. My God, my Lord Jesus. Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa wanauzunguka ule mji wa Jericho. Kama maandiko yanaposema, wanasema siku ya saba ya juma wakaenda wakauzunguka ule mji mara saba asubuhi na mapema. My God, my God, my God. Amen. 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 Amen.
Ha, ha. Amen. Ha, ha. Amen. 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 Ha, ha. Amen. Amen. Ha. Amen. Amen. Ha. Amen. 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 Ah. Amen. Amen. My God. Amen. Amen. Ah, ah. Amen. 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 Yeah. Amen. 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 Ah. Amen. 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 Yeah. Amen. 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 Hey. Amen. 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 Hey, Baba. Amen. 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 Hey, Baba, Baba, Baba. Amen. Amen. Ah. Amen. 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 Hey. Amen. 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 Amen Tanzania yangu. Amen Afrika yangu. Amen. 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 Amen rais wangu. Amen nchi yangu. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. My God. Naona uwepo wa Bwana mahali hapa. Naona uwepo wa Bwana asubuhi ya leo. Rabosha kaya taya bakaya. Haleluya. Amen, amen. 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 Shata raba lito robo sheke lataya baka. Shantara bakori taya bakorita bosha kaya taya bakaya. Raboshe tere litala baba baba koriata ya bakaya. Oh rabosha talabako litaraba lenderebosha. Rabababa shataraba kayataya oritaya bako lita. Raboshe ledereboshata labakala tereboshe ladabo lika ladalaba koriatalabako litabako lindo lita yadarabaka. Asubuhi yetu ibarikiwe e Bwana, tuko mbele zako kukuomba oritaya bakaya. Asubuhi yetu inyeshe mvua ya baraka sawa sawa na neno la Ayubu 38:12. Je, umeamuru mapambazuko yako toka siku zako zilipoanza? Tumekuja kuyaamuru mapambazuko, tumekuja kuamuru mapambazuko, yanyeshe mvua ya baraka. Rabosha Baba korita ya bakaya. Oh Yesu ulio mzuri wewe. Rabo baba baba sheta yatarabakori taya baba koriata ya bakaya. Naombea kanisa lako duniani e Bwana. Naombea orita ya bakaya, amani ya nchi, amani ya Afrika, amani ya dunia. Ribosha taya bakaya. Biblia inasema Bwana asipolinda mji, wao wanaokesha wanafanya kazi bure. Litorobosha labakayataya. Tumekuja kwako e Bwana Jehova lile libosha rabosha taya bakaya rapasheterebosha rabosha kata. Hebu twende tuanze kuombea mahitaji ya kanisa. Anza kuombea mahitaji ya kanisa. Anza kuombea mahitaji ya kanisa. Anza kuomba na mahitaji ya kanisa. Kwanza kongamano ya tarehe 21. Kwanza mkutano unayeanza tarehe 25. Hivyo ndivyo maombi yetu e Bwana. Rabosha tarabakaya tarabakaya. Oh!
Katika jina la Yesu, Bwana majeshi, Mungu mwenye nguvu, nasi tunaikabidhi tarehe 21 ya mwezi wa 9. Bwana, tunaomba Mungu mwenye nguvu, kupitia kongamano hili, wako watumishi wako wanaokuja mahali hapa kwa ajili ya kupanda dhabihu zao kwa ajili ya mji wa Nzasa. Bwana majeshi, ukapate kuonekana, ukapate kuonekana. Tazama mtumishi wako Jonas Hospital ameweka ualiko mbalimbali kupitia kadi, kupitia barua. Wako mabishopu, wako wakuu wa wilaya, wako viongozi mbalimbali wa kiserikali. Mungu wa majeshi, tunakusihi Bwana, ukaendelee kusema nao, uendelee kuweka nguvu zako juu yao, maana Mungu umewapa kumiliki, maana Mungu umewapa kutawala, ili kusudi dhabihu zikapata kujenga madhabahu mahali hapa, zikapata kujenga madhabahu mahali hapa, ili kupitia madhabahu hii ikapata kuleta ukombozi kwa wengi, ikapata kuleta ukombozi kwa wengi, ikapata kuleta ukombozi kwa wengi. Wako wengine wamefungwa katika miungu ya familia zao, wako wengine wamefungwa katika miungu ya mizimu, wako wengine wanateswa na nguvu za giza, lakini Mungu kupitia madhabahu hii wanahitaji kukombolewa. Na ndiposa Bwana tukasema tuweke kongamano la tarehe 21 mwezi wa 9. Bwana ukapate kutenda, Bwana ukapate kutenda. Tunakukimbilia mfalme wa falme, tunakukimbilia uliosema kwamba kupitia Hagai sura ya 2 na ule mstari wa 8 ya kwamba fedha na dhahabu ni mali yako, nasi Bwana tunakiri kwa kuwa wewe ndiye uliumba, kwa kuwa wewe ndiye unayemiliki, kwa kuwa wewe ndiye unayetawala. Tunakusihi Bwana, onekana Bwana kwa makanisa mbalimbali, hata pia waliochukua kadi, waliochukua mialiko mbalimbali. Mungu kuonekane, Mungu kuonekane, maana sisi sote jambo moja, tupate kuyatenda ufalme wako, tupate kuyatenda ufalme wako, tuweze tukapate kuungana. Sisi sote tukapate kuungana, tusitazame madhehebu yetu, tusitazame dini zetu, nia moja tu kwa ajili ya Kristo, nia moja tu kwa ajili ya Kristo. Bwana tunakusihi, lakini tunajua baada ya kongamano, tunajua baada ya kongamano la tarehe 21 mwezi wa 9, Bwana majeshi, tazama tuna siku 5 za kuhubiri Injili mahali hapa ili kuleta wokovu, ili kuleta wokovu. Mungu wa majeshi, hizo siku tunazifunika mbele zako, tunazifunika katika ukuu wa jina lako, tunazikabidhi katika mbingu zako ni nguvu. Ukaonekane tarehe 25, ukaonekane tarehe 26, ukaonekane tarehe 27, ukaonekane tarehe 28, ukaonekane tarehe 29, ukaonekane tarehe 30 ambayo ndio itakuwa tarehe ya mwisho wa mkutano, siku 5 za kuhubiri Injili. Likatimia neno lako Yesu uliotuambia kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa mataifa ili wapate kukujua. Mungu onekana, Bwana onekana, wepo na nguvu zako, wepo na nguvu zako. Hata tunawasia Bwana, hawa wanafuatilia kipindi hiki cha asubuhi ya leo Morning Glory, saa hii na wakati Bwana, ujumbe huu ambao wanasikia, Mungu tunakusihi ukapate kuwatenda, ukapate kuwagusa yule ambaye amesikia kupitia mitandao ya kijamii, hiyo ni Facebook, hiyo ni WhatsApp, hiyo ni Instagram, kupitia YouTube, Bwana majeshi, Bwana majeshi, na kupitia namba ambazo zinapita kwenye skrini ya vyombo vyao wanavyotazama ya Bwana, wakapate kutoa sadaka kwa ajili ya kongamano la School, kupitia sadaka hii, kupitia sadaka hii ambaye Bwana watakayepanda malangoni mwako, watakayepanda malangoni mwako. Ee Mungu majeshi, usiache kama jinsi walivyo, kibiashara usiache, kiuchumi usiache, kupitia familia zao usiache, elimu za watoto usiache, maana Bwana amesikia sauti yako, maana Bwana amesikia sauti yako, maana Bwana amesikia kutoka kwako. Ee Mungu, ukapate kuwakumbuka, Ee Mungu ukapate kuwakumbuka, ukatendeza na fadhili zako, ukaonekana ee Bwana, nasi tunaposema mbele zako Mungu uweza kupitia maombi ya Morning Glory. Na ndiposa Bwana tukasema tunakuja mbele zako siku hizi 60 Mungu, kwa ajili ya kukumbatia madhabahu, kwa ajili ya kusogelea madhabahu, kwa ajili ya kukusogelea katika wewe, katika kiti chako cha enzi, ili tupate kukuona katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Onekana Bwana, onekana Bwana kwa nabii wako Sospeter Jonas, Sospeter Jonas, onekana Yesu Nazareti, onekana Yesu Nazareti, uliye hai, uliye hai, uliye hai. Sisi tunajua tunalo jina moja tu, jina lipitalo majina yote, jina lenye uwezo na nguvu. Hatuna mafuta, hatuna haja kuwa na vitu ambavyo Mungu uliviumba wewe, ulivifanya wewe, lakini tunalo jina moja tulilopewa majina juu, ni jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina lenye uwezo, jina ambalo viwete tunapowashika wanasimama, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, wagonjwa wanapona. Hilo ndilo jina ambalo Bwana tunalitaka kulimiliki na kutawala katika mji wa Nzasa na kutawala katika mji wa Chanika, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunakusihi Bwana majeshi, wingu lako Bwana ambalo umeliachilia mahali hapa, wingu lako Bwana ambalo limetamalaki mahali hapa, liendelee kutamalaki, liendelee kushika mji huu, ili wingu Mungu lisiondoke mahali hapa, lisiondoke juu ya madhabahu yako, lisiondoke juu ya mtumishi wako, lisiondoke juu ya kanisa lako. Wingu lako la nguvu, wingu lako la uwepo, wingu lako la uponyaji, wingu lako la uwezo. E Bwana majeshi, e Bwana majeshi, e Bwana majeshi, ukapata kutenda, ukapata kutenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi, tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo. Ee Bwana majeshi, kama alivyoshuka kwa Ayubu, ukasemezana naye, ukasemezana naye, hata nasi tukasema kwamba hatuwezi kuanza siku bila Yesu, tukasema kwamba hatuwezi kuanza siku bila Yesu. Na ndiposa Bwana tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, majira haya ya saa 11. Ee Mungu majeshi, ee Mungu majeshi, ee Mungu majeshi, tunaanza siku na wewe, tunaanza siku na wewe, tunaanza siku na wewe. Ee Bwana majeshi, ee Bwana majeshi, tunainua madhabahu, tunainua madhabahu, na kiti chako cha enzi, na kiti chako cha enzi, ulipo wewe Bwana, ulipo wewe Bwana, ulipo wewe Bwana, ndipo pana kweli, ndipo pana kweli, kwako wewe Bwana imejaa kweli, imejaa kweli, imejaa kweli. Ee Mungu wa majeshi, ee Mungu wa majeshi, wingu lako la nguvu, wingu lako la nguvu, wingu lako la uwepo likatembee katika kongamano, likatembee katika kongamano la tarehe 21 ya mwezi wa 9 ya Bwana, ya mwezi wa 9 ya Bwana, wingu lako la upepo, wingu lako la nguvu, wingu lako la uwezo likatamalaki, likatamalaki. Tunakusihi Bwana wetu, tunakusihi Bwana wetu, maana wewe umetufunulia kwamba mahali hapa liko ghorofa, liko ghorofa, na wewe ni Mungu ambaye unapenda vitu vizuri, unapenda vitu vizuri, unapenda vitu vizuri. Na ndiposa Bwana Sulemani alipojenga hekalu lako alilipamba katika dhahabu, alilipamba katika tukufu na uwezo, na alipotazama kitendo cha kufanya Sulemani, ukamshukia usiku, ukamshukia usiku, ukamuuliza Sulemani, ukamuuliza Sulemani, unataka nini? Unataka nikutendee nini? Maana aliona vile kazi aliyofanya la kulijenga hekalu lako lililo zuri likapendeza. Ee Bwana majeshi, ee Bwana majeshi, ee Bwana majeshi, ukaguse watu wako, ukaguse watu wako, wengine wanamiliki madola, wengine wanamiliki mamilioni, wana akaunti za kutosha. Ee Bwana, tunakusihi tarehe 21, tarehe 21 ya mwezi wa 9, ya mwezi wa 9. Ee Mungu majeshi, ukaikumbuke, ukaikumbuke, ukaikumbuke kusanyiko lako litakapokusanyika kuja mahali hapa, Kuja mahali hapa, hapa Nzasa, hapa Nzasa, hapa Nzasa, hapa Nzasa, eneo hili kwa makamu rais Bwana Filipo Mpango, Bwana Filipo Mpango, kiongozi wetu wa kitaifa, ambapo Bwana tumepakana naye mahali hapa. Mungu ukaonekane, ukaonekane, ukawalete Bwana, ukawalete Bwana, tukaungane nao, tukaungane nao, kutoa mali zetu, kutoa fedha zetu, kutoa mali zetu, ili kujenga kanisa, ili kujenga kanisa, ili kusudi tuweze kuombea wengine, ili kusudi tuweze kuwatendea wengine sawa na kusudi lako, wakujue wewe Bwana, wakutambue Bwana, wakujue Bwana, ili kusudi Bwana wakiepukana na uovu, maana uovu wewe Bwana unaangamiza, maana uovu wewe Bwana unaangamiza. Na ndio maana Bwana tukasema tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako, kupitia madhabahu, kupitia madhabahu, kupitia madhabahu. Ee Mungu majeshi, ee Mungu majeshi, madhabahu yako ikaleta uzima, ikaleta uzima kwa watu wako ulimwenguni kote, kila mahali wako. Mungu wa majeshi, wanatusikia, wanatusikia. Sauti za Bwana zinapaa Bwana, zinakwenda Bwana kila mahali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, zikaleta uponyaji, zikaleta suluhisho kwa watoto wako, kwa watu wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Onekana Bwana, asubuhi ya leo tuko mbele zako, tunaomboleza, tunaomboleza, tunaomboleza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukaonekana Bwana, onekana Bwana, kwa ajili ya kuhubiri Injili, kwa ajili ya kuhubiri Injili, kwa ajili ya kutangaza habari njema za ufalme wako, za ufalme wako. Maana Bwana sisi hatuna budi kupungua, lakini wewe ukazidi Yesu. Sisi hatuna budi kupungua, wewe ukazidi katika yote, wewe ukamiliki katika yote, wewe ukatawale katika yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo.
Sante Bwana, tunaomba na kuamini. Hebu sema amen. Naomba usogee kwenye kiti chako ukae sasa, unisikilize kwa muda mchache. Haleluya. Watu wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni shujaa uliodamka asubuhi katika jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Sasa nataka nizungumzie kwa dakika chache kitu kinachoitwa asubuhi. Unajua mwingine hawezi kujua maana ya kuamka asubuhi kwenda ibadani. Hajui kuwa asubuhi ndio inaamuru hatima ya maisha ya mtu. Yaani neno asubuhi ndio linaamua siku hiyo uishije. Ukikosa kujipambanua asubuhi, maana yake siku yako imeharibika. Na ndiposa kwa hekima ya Mungu na kwa neema tuliyopewa tumesema sasa tuanze kuwa na ibada za kuanza siku na nini? Na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikupeleke katika kitabu cha Uumbaji. Nani anakijua kitabu cha Uumbaji? Kitabu cha Uumbaji ni kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Tufunue kwanza neno asubuhi. Lilitumika mara ngapi au lilitajwa mara ngapi na Mungu? Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Mstari wa 4, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akaitenga nuru na giza. Mstari wa 5, Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya ngapi? Ya kwanza. Sasa jaribu kuangalia Mungu anavyoweza kuheshimu asubuhi. Anasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, alafu akaita siku ya kwanza. Maana yake kama hautoiteka asubuhi yako, kwa tafsiri nyingine, jioni una uwezo wa kujipambanua. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Asubuhi inatajwa. Angalia mstari wa 6. Mstari wa 6. Biblia inasema Mungu akasema na iwe anga katikati ya maji, ikatenga maji na maji. Mungu akaifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yote maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mstari wa 8, Mungu akaiita ile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kitu ambacho Mungu anapenda, anapenda mtu anayeanza na yeye. Anayeanza na yeye. Watu wa Mungu, naomba niwaambie, haujichoshi. Yaani hivi unavyokuja ibadani asubuhi hauchoki. Kwa nini hauchoki? Kwa sababu Mungu anaangalia nani wa kumbariki. Nani wa kumbariki. Na mimi nakutangazia neema, wewe uliokuja kwenye ibada ya asubuhi, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe unapotoka, wabarikiwe watoto wako, wabarikiwe watu wa malango yako, ubarikiwe wewe unayetusikiliza, ubarikiwe uzao wa tumbo lako. Iwe asubuhi kwako yenye nyota na anga njema, yenye baraka na mafanikio katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Sasa katika vitu ambavyo ujifundishe sana ni kuanza siku na nani? Na Bwana. Jifundishe sana kuanza siku na Bwana. Chochote ambacho unahitaji asubuhi yako ina uwezo wa kukupa katika jina la Yesu. Niliwaambia watu, kama sio hapa, don't know, nilikuwa kanisa la wapi, niliwaambia hivi, mbinguni hakuna magari, hakuna magari. Mbinguni kwa Baba hakuna majumba. Mbinguni kwa Baba hakuna ndoto yako ambayo utaenda kuitimizia wapi? Mbinguni. Yaani chochote ambacho unakitaka kipo duniani. Chochote unachotaka kiko wapi? Duniani. Kwa hiyo ni wewe tu kujiconnect na Mungu. Mwingine akaniuliza, kwani watu ambaye hawaabudu, kwani hawajabarikiwa? Mimi nasema ndio, hawajabarikiwa. Kwa sababu kuna utofauti wa baraka na mafanikio. Unanielewa vizuri? Kuna utofauti wa baraka na mafanikio. Sijui unanielewa vizuri. Mafanikio ni juhudi ya mtu na baraka ni ishu ya kimungu. Kwa hiyo mimi sikushawishi ufanikiwe nje na Mungu. Mimi nakushawishi ubarikiwe. Watu hawanielewi. Naona kama unaniloga sasa. Mimi nakushawishi ubarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka tuombe baraka ya Mungu kutembea na mtu mmoja katika jina la Yesu. Baraka ya nani? Baraka ya nani? Hauelewi. Haujasoma kitabu cha Mwanzo habari za Yakobo. Yakobo anamrubuni baba yake ili aweze kumpatia baraka ya kaka yake nani? Esau. Kwa hiyo tunapoongea tunaongea kwa fakti. Mimi nakuombea kwa neema ya Mungu ubarikiwe, sio ufanikiwe. Ndiposa Biblia inasema baraka za Mungu hazina nini? Majuto.
Baraka za Mungu hazina majuto. Yakobo kama haujui, siku moja baba yao Yakobo na baba wa Esau aliwaita watoto wake, alimuita mtoto wake mmoja anaitwa Esau. Baada ya kumuita mtoto wake anaitwa Esau, akamwambia, mwanangu, nataka unitengenezee chakula kizuri. Nishakafundisha mahali hapa, nitengenezee chakula kizuri ili nile nifurahi, moyo wangu ukisha furahi, nataka nifanyeje? Nikubariki. Haleluya. Mtoto wake Esau alikuwa mwindaji. Kwa hiyo akachukua upinde wake na mishale yake, akaondoka kwenda kuwinda. Huku nyuma mama yake alikuwa anampenda mtoto wake mmoja anaitwa nani? Yakobo. Akamwambia, mwanangu, kashike mnyama wa zizini, alafu ulete hapa uchinje, tengeneza chakula kizuri, alafu mpelekee baba yako ale ashibe, akubariki kabla ya kakako hajafanyaje? Hajafika. Na kile chakula aliyotengeneza ni mama waliokuwa wanajua chakula ambacho Yakobo baba wa Yakobo anakitaka. Alikuwa anajua mama na Esau. Mama akatengeneza vizuri. Halafu Yakobo akamwambia mama yake, mama, mimi sina manyoya nyoya. Biblia inaeleza habari za mwili wa nani? Wa Esau. Alikuwa na vilibahewa vingi vingi, yaani ukimshika namna hii kama unashika ngozi ya mnyama. Mama akafunua mbinu nyingine tena, akamwambia, sikiliza, huyu mnyama uliomchinja vaa mikononi mwako, alafu vaa. Wakakata ile ngozi akavaa. Biblia inasema yule mzee alikuwa ameshapofuka macho. Ndio maana mimi nakuzungumzia habari za baraka, sikuzungumzia habari za mafanikio. Biblia inaendelea kueleza, inasema akachukua kile chakula ambacho mama yake amempa, akapeleka kwa baba yake, alafu akamwambia, baba, chakula ulichoagiza hiki hapa, kula ufurahi ili uweze kufanyaje? Kunibariki. Yule mzee anamwambia sauti ni kama Esau, lakini mwili ni kama, sauti ni kama Yakobo, lakini mwili ni kama nani? Esau. Alafu anajitetea, ni mimi baba. Biblia haijasema tu labda nimekimbia sana baba katika kuwinda, nilikuwa nimechoka baba. Akala akashiba. Baada ya kushiba akasema hivi, mataifa watakujilia, utabarikiwa, utafanikiwa. Sawa? Na mdogo wako atakutumikia. Alikuwa analenga kama nani? Yakobo. Kumbe analibariki li Yakobo lenyewe. Sijui unanielewa? Wakati Yakobo amemaliza kubarikiwa tu, anaondoka. Esau naye ndio anafika na chakula kitamu. Anaenda kwa baba, baba anamwambia, hey, mwanangu, ndugu yako amekuja kwa hila, amekuja hapa amechukua mbaraka wako. Sijui mnanielewa watu wa Mungu. Amekuja kwa hila, amekuja kuchukua nini? Mbaraka wako. Wanayejua maana ya baraka, Esau anajua maana ya baraka. Esau anafadhaika moyo, anamwambia baba yake, baba, haujabakisha na mimi hata mbaraka mdogo unibariki. Anamwambia, mwanangu, kilichoandikwa kimeandikwa, ndugu yako ameshabarikiwa na wewe utamtumikia. Esau anachukia, anaanza kumtafuta Yakobo kwa hila. Mama tena anatengeneza kaishu pamoja na mwanaye Yakobo, anamwambia nina kaka yangu mmoja anaitwa Labani, kimbilia huko kwa kaka, nenda kwanza Ishu ya baraka. Hivi tunakuja kujikomba kwa Bwana asubuhi ya leo, tunamwambia Baba, watoto wako tuko hapa, utuangalie tena, ututazame Bwana. Hatuhitaji chochote zaidi ya Bwana kutubariki, tunahitaji baraka katikati ya nani? Ya Bwana. Haleluya, haleluya.
Amina.
Na ndiposa kuna siri kubwa.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akikubariki umebarikiwa, akikulani umelaniwa.
Amen. Amen.
Hata kama sio leo, hauwezi kuyaona madhara leo na huwezi kuona faida ya baraka leo, lakini kilichotamkwa kimetamkwa,
Amen.
ili mradi awe katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nataka tutamke tu baraka, wala usimtamkie mtu.
Amen.
Sawa, jiombee wewe mwenyewe kwamba asubuhi ya leo Mungu, nimekuja nataka baraka. Unahitaji baraka ambazo wewe unajua, Mungu mimi nataka hiki hapa, mimi Mungu nataka hiki hapa, mimi Mungu nataka hiki hapa. Mimi ombi langu ambaye nalipelekaga kwa Mungu kabla ya sijafa hapa duniani, lazima niwe mtumishi mwenye hali fulani katika kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Sisemi sasa situmiki roho na kweli. Nataka kutumika kwa roho na kweli ni kupindua watu wengine wamjue Mungu kwa viwango vikubwa.
Amen.
Nataka nilezi watumishi wakubwa. Nataka niinue watumishi wakubwa. Wakienda kuhubiri Marekani, wanakwambia baba yako ni nani? Anakwambia Mtume Jonas. Akienda kule Kigoma, baba yako ni nani? Mtume Jonas. Akienda Sumbawanga, baba yako ni nani? Mtume Jonas. Hicho ndicho ninachotaka, watoto wangu wa kiroho wawe na power ya Mungu, alafu mimi kama baba nipo madhabahuni mwa Bwana kuwainua mbele za nani? Mbele za Bwana.
Amen.
Hatuhitaji kanisa la Kanyaboya, tunahitaji kanisa lenye nguvu za Mungu.
Amen.
Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Sasa umeshajua maana ya baraka kwa kifupi. Baraka ni ishu muhimu kuliko mafanikio.
Amen.
Ingawa vijana wa leo na wanadamu wa leo wanakimbilia mafanikio kuliko baraka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Natamani usimame kwa miguu yako.
Amen.
Hii ibada ni fupi, tulisali moja, lakini ina tofauti na ibada zingine.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Nyanyua mikono yako tu ishara ya kusurrender. My God. E Mungu wangu, Baba yangu, ninakuabudu.
Ninakuabudu,
E Baba yangu, Yesu, ninakuabudu.
ninakuabudu,
E Mungu wangu, Baba, ninakuabudu.
ninakuabudu,
E Baba Mungu, ninakuabudu.
ninakuabudu.
Hebu twende mbele za Bwana, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu,
Ongea tena kwa sauti, sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Ongea tena, sema kwa jina la Yesu. Sema asubuhi ya leo nakuja mbele zako Bwana, nahitaji baraka ulioniahidia toka misingi ya dunia. Kwenye hiyo baraka siku ya leo Mungu unipe katika jina la Yesu. Sema baraka yangu haitozuiliwa na mtu yeyote. Sema baraka yangu haitozuiliwa na mtu yeyote katika jina la Yesu. Sema baraka yangu, sema baraka yangu nitaimiliki mwenyewe. Sema baraka yangu nitaitumikia mwenyewe. Sema baraka yangu nitaiona mwenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema siku ya leo, siku ya Jumatatu, naanza na Bwana baraka yangu ya mwanzo wa wiki kwa jina la Yesu, natembea nayo kwa jina la Yesu. Sema baraka yangu ya mwanzo wa wiki Nitaimiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hivi unaweza kuanza kuomba sasa, unaweza kuanza kuomba sasa, unaweza kuanza kuomba sasa. Anza kuomba baraka, anza kuomba baraka, baraka zako za mwanzo wa wiki, anza kuomba baraka kwa jina la Yesu. Na kuombea mwanangu baraka za mwanzo wa wiki kwa damu ya mwana kondoo. Na wewe msikilizaji, na kuombea baraka za mwanzo wa wiki kwa jina la Yesu. Endelea kuomba.
Kwa jina la Yesu, mwambie Mungu, baraka wiki hii isinipite malangoni mwangu, isinipite katika biashara yangu, isinipite katika kazi ya mikono yangu, isinipite katika ofisi ambayo nafanya kazi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama Yakobo alipopokea ile baraka kutoka kwa babake Isaka, hata nao kwa jina la Yesu ukapokea ile baraka, ukapokea baraka, kile unachokihitaji Mungu akakutendee, Mungu akakufanyie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Je, unahitaji baraka kupitia elimu ya watoto wako? Mwambie Mungu, umesema wewe kupitia neno lako ile Methali sura 4 na mstari wa 13 ya kwamba tusiache elimu ende zake. Mwambie Mungu, baraka ya elimu ukapita kwa watoto wangu, wakafanikiwa katika elimu ya watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu, nahitaji nikuone napoanza siku na wewe, napoanza siku na wewe, napotazama ibada hii katika mitandao ya kijamii kupitia madhabahu ya TCC. Mungu mwambie, nahitaji baraka. Ukaanza na Jumatatu ya leo, nikaanza na Jumatatu ya leo, nikuone ofisini, nikuone ofisini, nikuone katika biashara yangu, nikuone katika afya yangu, nikuone mahali popote. Mwambie Mungu, Mungu anataka utamke, Mungu anataka utamke. Na ndio maana Yesu akasema tuombe lolote kwa jina lake. Ukisoma ile Yohana sura ya 14 ule mstari wa 13 hadi 14, Yesu anasema ombeni lolote kwa jina langu, Baba mbinguni atatenda, Baba mbinguni atafanya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tembea katika baraka, tembea katika baraka, ukabarikiwe kwa jina la Yesu, ukapokea kwa jina la Yesu. Wingu la Bwana ambalo umeliachilia kuanzia siku ya jana, ewe wingu, mwambie Bwana wa majeshi, natembea katika ile wingu, wingu la baraka, wingu la baraka, wingu la baraka, wingu la baraka, baraka maisha yangu, baraka familia yangu, baraka watoto wako, baraka kazi yako, kwa jina la Yesu. Wewe ambao unahitaji ukapandishwe cheo, ukapandishwe cheo kwa jina la Yesu. Tunatamka ukapandishwe cheo katika ofisi unayofanya kazi kwa jina la Yesu, ukapokee ili kusudi ukakutana na Mungu aliye hai, aliye hai, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea baraka yako, pokea baraka yako, pokea baraka yako, baraka yako isikupite. Unahitaji nini? Unahitaji gari, unahitaji nini? Unahitaji nyumba, unahitaji kiwanja. Mwambie Mungu, nahitaji nipate kiwanja. Mwambie Mungu, nahitaji nipate nyumba. Maana Mungu, mwambie Mungu, wewe umesema kupitia ile Yeremia 29 ule mstari wa 5 mpaka wa 8, Mungu anasema kwamba ununue kiwanja, upate kiwanja, ujenge nyumba, uishi ndani yake, uishi ndani yake, uzae watoto, uzae watoto, uzae watoto, ukawezeshe kwa wake zako. Hata kama unataka kiwanja, Mungu yeye anasema ukamiliki kiwanja, ukamiliki nyumba. Ni Mungu ambaye anakuwazia mazuri, anakuwazia mazuri, anakuwazia mema. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, nahitaji nikae katika nyumba yangu niliyojenga mwenyewe, nahitaji nikae katika nyumba ambayo nitakuwa na amani ndani yake, ya kukuabudu wewe, ya kukuadhimisha wewe, kwa jina la Yesu. Mimi na familia yangu, mwambie Bwana, huo baraka usinipite, huo baraka usinipite, huo baraka usinipite, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana majeshi, Bwana majeshi, Bwana majeshi, watoto wako, watoto wako, watoto wako, watoto wako Mungu wanahitaji kukutana nao. Hata wengine wanafuatilia kupitia mitandao ya kijamii, mitandao ya kijamii. Ee Bwana majeshi, ukawabariki. Ee Bwana majeshi, ukawainue. Ee Bwana majeshi, ukawatendee katika Jina la Yesu, weza na nguvu, weza na nguvu, weza na nguvu, ukawaguse kupitia kazi ya mikono yao wakabarikiwa, kupitia kazi ya mikono yao wakabarikiwa. Maana ulisema utabariki kazi ya mikono yetu, maana ulisema utabariki kazi ya mikono yetu, imeandikwa utabariki kazi ya mikono yetu. Bariki kazi ya watoto wako asubuhi ya leo, asubuhi ya leo wanaanza na wewe Yesu, wanaanza na wewe Yesu, na wanasema Bwana wako tayari kuona baraka ukipita malangoni mwao, ukipita malangoni mwao, ukipita malangoni mwao, katika jina la Yesu tunawabariki kwa jina la Yesu, tunawabariki kwa jina la Yesu. Tunawabariki kwa jina la Yesu. Tunaachilia baraka juu yao, tunaachilia baraka juu yao. Hawatakuwa kama jinsi walivyo, hawatakuwa kama jinsi walivyo, bali Bwana wa jeshi watavuka hatua nyingine, wataenda hatua nyingine, watavuka hatua nyingine, wataenda hatua nyingine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata wewe asubuhi ya leo uliyekata tamaa kupitia hiyo biashara yako, nasema hiyo biashara inakwenda kwa jina la Yesu. Nasema hiyo biashara nainua kwa jina la Yesu. Nasema hiyo biashara naibariki kwa jina la Yesu, ikafanikiwa sasa, ikafanikiwa sasa, ikainuliwa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tembea katika mbaraka, mbaraka wa Mungu ali hai, mbaraka wa Mungu ali hai. Yeye amejaa utukufu, yeye amejaa baraka, na baraka zake ndani yake hazina majuto, zina furaha tele, zina amani tele, zina furaha tele, zina amani tele, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea baraka yako Jumatatu ya leo ya tarehe 26 ya mwezi wa 8. Pokea baraka yako mahali popote ulipo, unaposikia sauti hii ya Bwana, unaposikia sauti ya mtumishi wa Bwana, ukapokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea mahali popote ulipo ndani ya Tanzania, ulimwenguni kote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe wapi, ukapokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana majeshi, mwambie Bwana majeshi, naanza siku na wewe, naanza siku na wewe, natembea katika njia yako, natembea katika njia yako. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, naanza siku na wewe, naanza siku na wewe, natembea katika njia yako, natembea katika njia yako, nikuone Bwana, nikuone Bwana, nikuone Bwana, nikuone Bwana, nikuone ofisini, nikuone ofisini, nikuone ofisini, nikuone Bwana, nikuone Bwana katika biashara yangu, katika huduma yangu, nikuone Bwana juu ya biashara yangu, nikuone Bwana juu ya nyumba yangu. Mwambie Yesu, usinipite kama wanavyopita wengine, nami niguse Bwana, nami niguse Bwana. Mwambie Yesu usinipite, mwambie Yesu usinipite, niguse Bwana, niguse Bwana. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, yule malaika ambaye ulimtuma kipindi Maria Magdalena walikwenda kutazama kaburini. Mwambie Yesu, mtume wa malaika akashuka malangoni mwako, akashuka malangoni mwako, maana yule malaika amebeba hatima ya maisha yangu, kama alivyobeba hatima ya ufalme mbinguni. Aliagizwa na Baba akashuka kaburini na kuliviringisha lile jiwe na kulitoa lile jiwe, ili kusudi njia ikapatikane ya watu kupata kupita kwenda kumwona Yesu, kwenda kumwona Yesu mahali alipolazwa. Na Bwana wa amani alishasema siku ya tatu atakuwa hai. Huyo Yesu Nazareti aliyeletwa, aliyefufuka kutoka kaburini, mwambie akafufuke katika biashara yako, mwambie akafufuke katika uchumi wako, mwambie akafufuke katika elimu ya watoto wako, mwambie akafufuke katika maisha yako kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana usinipite ndani ya nyumba yangu, mwambie Bwana usinipite ndani ya huduma yangu, mwambie Bwana usinipite, nahitaji nitembee katika mbaraka, nahitaji nitembee katika baraka, katika jina la Yesu. Naona wingu la Bwana, naona wingu la Bwana linapita juu ya watu wake kwa jina la Yesu. Uwepo wa Bwana unachiliwa, uwepo wa Bwana unachiliwa, uwepo wa Bwana unachiliwa. Bwana anagusa sasa, Bwana anagusa sasa, Bwana anagusa sasa, anawatendea watu wake yaliyo mema, maana yeye ni Mungu ambaye anakopenda kuona watoto wake wakifanikiwa, watoto wake wakibarikiwa, watoto wake wakibarikiwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, pokea baraka yako, pokea, pokea baraka yako. Enenda katika baraka yako siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, nahitaji nikuone hiyo baraka yako kupitia ndoa yangu, kupitia mume wangu, kupitia watoto wangu, kupitia mke wangu. Nahitaji nikuone hiyo baraka yako ulioniahidia mimi na familia yangu, mimi na familia yangu. Maana Bwana wa jeshi, Yakobo alibarikiwa, familia yake ibarikiwa, mke wake Rebeka alibarikiwa, wote walibarikiwa. Hata na wewe mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, nikabarikiwe mimi na uzao wangu, nikabarikiwe mimi na mume wangu, nikabarikiwe mimi na watoto wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tembea katika baraka ya Bwana. Wingu la Bwana limeshuka wiki hii. Tembea ili wingu, mwambie Yesu kupitia wingu lako kutoka mbinguni, ili wingu likatembee nami katika huo baraka, likatembee nami katika kazi yangu, likatembee nami katika afya yangu, likatembee nami katika mtaji wangu, likatembee nami katika biashara yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu kupitia ardhi hii ya Tanzania ulionipa nimiliki, ulionipa nitawale. Hii ardhi Bwana majeshi, hii ardhi Bwana majeshi imebeba hatima yangu, imebeba baraka yangu, imebeba baraka yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mwambie Yesu imebeba baraka. Maana hii ardhi yule Abeli alipomuua ndugu yake Kaini, Kaini alipomuua ndugu yake Abeli, yule alimuua ndugu yake kupitia ardhi hii. Mwambie Bwana uliilani, mwambie Bwana uliamuru ile ardhi haikuweza tena kumpa mazao, haikuweza kumpa tena mazao. Lakini asubuhi ya leo mwambie Yesu kupitia ardhi hii ya Tanzania ambayo Mungu amenipa kumiliki hata nje ya nchi, ulimwenguni kote, hii ardhi mwambie Bwana nikapokee baraka, nikapokee baraka napojenga biashara, napojenga biashara kupitia ardhi hii, kupitia ardhi hii, ardhi ikaachilie matunda yaliyostawi, ardhi ikaachilie matunda yenye neema, ardhi ikaachilie matunda ya baraka. Mwambie Bwana, mwambie chochote, yeye anaweza yote, yeye anaweza yote. Na ndio maana anasema omba lolote, omba lolote, omba lolote kwa jina lake, kwa jina lake. Na ndio maana anasema njoo tusemezane, njoo tusemezane asubuhi ya leo, semezana na Bwana, semezana na Bwana. Mungu aliyeumba mbingu na nchi yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Asubuhi ya leo hatuna jina lingine, hatuna baraka nyingine, ile ni jina la Yesu, ile ni jina la Yesu, ile ni jina la Yesu. Hatuna maji, hatuna mafuta, hatuna mchanga, maana hivi vyote vimeumbwa na Yesu. Hatuna haja navyo, tunalo jina moja, jina la Yesu. Kupitia ile jina ukapokee baraka yako, ukapokee baraka yako, ukapokee baraka yako. Wingu la nguvu la baraka likashuke ndani yako, ukakutana na Mungu uso kwa uso kama Yakobo alivyokutana na Mungu. Yakobo kupitia ile Mwanzo 32 ile mstari wa 29 hadi 30, maana pale Yakobo kipindi anatoka mjomba wake Labani alikutana na malaika wa Bwana kutoka mbinguni, akasema alipomng'ang'ania na mahali pale akapaita Panueli. Alisema ya kwamba nimekutana na Mungu uso kwa uso, uso kwa uso. Leo kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo hata wewe ukakutana na Mungu uso kwa uso kama Yakobo alipomng'ang'ania Mungu. Mng'ang'anie Mungu asubuhi ya leo kupitia maombi haya, mng'ang'anie Mungu, mwambie Mungu, ninakusikia, ninatazama, ninatazama ibada hii kupitia mtandao wa kijamii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Wingu la uwepo, wingu la baraka, wingu la baraka la wiki hii, la wiki hii likatembea ndani mwako, likatembea katika biashara yako, likatembea juu ya maisha yako, likatembea juu ya Tanzania, likatembea juu ya Afrika, likatembea juu ya mabara Ulaya, likatembea Uarabuni kote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu, mbaraka Mungu ukawepo, maana Mwako, ukawepo malangoni mwako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Nenda viwango vingine, nenda viwango vingine tofauti na mataifa, nenda viwango vingine, viwango vya Mungu ni viwango vya tofauti na mataifa, viwango vya Mungu ni viwango vya tofauti na mataifa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwambie Yesu, naenda viwango vingine, naenda viwango vingine, naenda viwango vingine, natembea katika baraka wa viwango vingine, ni tofauti na mataifa, tofauti na mataifa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nenda viwango, viwango vya ufalme wa Mungu, viwango vya juu sana, viwango vya juu sana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama ulivyosikia neno la Bwana kupitia mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana Sospeter Jonas, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, Mungu alifanya siku, aliamrisha asubuhi ndiyo ikawa ya kwanza, asubuhi ndiyo ikawa ya kwanza. Maana asubuhi yako imebeba hatima ya maisha yako, maana asubuhi yako imebeba mafanikio ya siku yako, maana asubuhi yako imebeba mafanikio ya kuinuliwa kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, nahitaji niende viwango vingine, nahitaji nipande viwango vingine, nahitaji nipande viwango vingine, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, niko malangoni mwako, niko malangoni mwako, niko malangoni mwako, niko malangoni mwako, nahitaji nikuone, nahitaji nikuone, nahitaji nikuone, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea baraka kwa yako, baraka yako, na ndiposa tunasema baraka ya Ibrahimu, Isaka, Yakobo usikupite kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama baba yetu Ibrahimu alivyopokea kwanza kutoka kwa Mungu, hata watoto wake, hata Isaka walipo.